Forced to allocate a budget.
Licha ya kuwa mwenyeji wa bwawa la Seven Forks, wakazi wa Mbeere kaskazini mwa kaunti ya Embu wamelalamikia kuwa takriban vijiji 400 vimesalia bila umeme. Wameweka bayana kuwa wamekuwa wakisafiri kwa takriban kilomita 10 kupata huduma za umeme, jambo linalowasababishia kupoteza muda mwingi kwa siku pamoja na gharama za nauli kufika mji wa Siakago kwa kutumia pikipiki. Aidha, wazazi wamelalamika kuwa matokeo ya wanafunzi wengi yamedorora, kwani wanafunzi wanalazimika kutumia taa za koroboi ambazo zinaathiri macho yao, huku wengine wakilazimika kutibiwa mara kwa mara. Akizungumza wakati wa uwekezaji wa transfoma katika shule ya msingi ya Ibutuka huko Mbeere kaskazini mwa kaunti ya Embu, mbunge wa eneo hilo Geoffrey Ruku alisema ni aibu kwamba wakazi wa Mbeere hawawezi kufurahia matunda ya rasilimali wanaomiliki.
Na kuongezea, hii stima zimetoka hapa kwetu Mbeere, na watu wa Mbeere wamewashwa bila stima. Sasa Mheshimiwa Rukundi amekunja kuona hiyo shinda inakuanga na watu wa Mbeere, akatuletea stima. Kwa hiyo tunamshukuru sana tukiwa watu wa Ibutuka, kwa sababu tutafanya kazi mingi na hiyo stima. Hata itasaidia kujenga kanisa. Tuko na kanisa kubwa pale tunajenga, na tulikuwa tupate matatizo ya moto, lakini sasa tumeona stima, tutatafuta tu fundi peke yake.
Alikuwa ameharibika macho. Saa hii watoto wengi wanatumia miwani ili kusoma, na ukienda kununua hiyo miwani ni pesa mingi. Sasa hawatakuwa na shida tena kwa sababu mwangaza umekunja.
We are here to ensure this village of Ibutuka has power. We did a survey of Mbeere North constituency, and we realized there are 368 villages with no power. If you multiply 368 villages with no power times 100 people per village, then we are talking of over 30,000 people in Mbeere North are in darkness. Actually, more than close to 40,000 people in Mbeere North are in darkness. And it is unfortunate that the number of transformers we have in Mbeere North, we don't have not even a single transformer which is under the last mile connectivity.
Nataka tuelekee katika mji wa Mtwapa. Wengi wamejua mji wa Mtwapa na taswira tofauti, lakini taarifa hii inaonyesha taswira mpya kabisa.